Sema wanao wote ni wa kiume, wanao huwa wanajisikiaje wakiona labda comment za watu huko mitandaoni?
Kwa kweli wanangu hii kazi wameizoea, hawajisikii vibaya kwa sababu wao wenyewe ni watoto wangu wazungu, niseme ukweli.
Mm. Mm.
Watoto wangu wana maisha yao ya kizungu. Kwa hiyo kwanza nilivyoianza hii kazi, walijua mama anaingia kwenye kazi anapambana, na wenyewe wakaniambia, mama, ukiingia kwenye mitandao kuna hili kuna hili, utaweza mama?
Mm. Mm.
Nikamwambia nitaweza, si nimeamua kazi.
Mm. Mm.
Wakikuta comment huko natukanwa, wanacheka tu. Wanacheka, wanasema leo huyu bibi kachambwa, unasikia hivyo. Wanacheka wakirudi, we bibi leo umeona?
Mm.
Wananiambia hivyo. Yaani kuna story fulani niliwahi kuwatolea zamani, nawaambia nikishakuwa mtu mzima, wakati wako bado vidu wadogo wadogo, nikishakuwa mtu mzima utasikia we bibi usije kwangu, utakuja kufanya kuniharibia ndoa yangu, we bibi utakuwa una mdomo sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo basi lile neno wakalizoea.
Mm. Mm.
Sasa wakirudi utasikia we bibi umeona huko majambo yako uliyofanya leo yepi? Sio wao ndugu zako hao TV online au watoto wako wazuri, umeona uliyosema, watu wamekuchamba huko.
Mm.
Wanaanza kucheka, wanapigiana simu kwa kwa, alafu mwenyewe hata hajali.
Mm.
Wanasema hivyo kwa sababu wanajua mimi ile ni biashara kwangu, hata hawachukii, hawajisikii vibaya.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna vitu vingine wenyewe wananifahamisha, mama, leo utazungumzia hili, utazungumzia hili, utazungumzia hili. Basi nafuata muongozo wao.
Mm.
Watu wakiona vile wananiona kama mama fulani wa ajabu. Kumbe wallahi nasema kweli, nimeokoa ndoa za watu nyingi sana.
Mm.
Na asiyekuwa na shukurani basi hata kuwa na shukurani. Vitu vingi watu wamesoma, kuna watu wananipigia simu saa nyingine mtu anakuta ana stress, yuko nje.
Mm.
Basi akifungua video zangu anasema, anti, leo umenikosha, nimecheka, nilikuwa sina furaha lakini nimeingia kwako, nimeburudika na nimesoma kitu.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi wamepokea vizuri na baadhi wamepokea vibaya.
Wanapokea vibaya.
Na wale waliopokea vibaya, mi niwaambie nini?
Mm.
Hata sina la kuambia kwa sababu wao ndo hawanitaki, hawanitaki.
Ni kweli.
Na mie lini nimewaambia nawataka nawapenda?
Hamna siku hata moja.
Sijawahi kuambia hivyo hata siku moja.
Eh, mpende akupendaye.
Wanitue mwana asiyekupenda achana naye.
Sawa. Na siku hizi yani wasichana wengi watoto wa mjini wenyewe tunavyojiita, tunaamini mtu ili upendwe lazima uwe na shepu, lazima ujichubue, uwe mweupe.
Mi mama yako hapa nilipo shepu sina, sisemi uongo.
Mm.
Shepu sina ya kusema ninatisha, yani nina mshepu nina nini. Mi Mwenyezi Mungu kaniumba tu kama nilivyo na nimeridhika na ili umbo langu aliloniumba Mwenyezi Mungu.
Eh.
Lakini nikwambie kweli ninapendeza shoga yangu kuliko hata watoto wadogo.
Mm.
Napendeza tena sana, na nikitoka mbele ya watu, watu wanashtuka hivyo.
Mm.
Wakiniona wanasikia mama love, mama love.
Mama
Lakini mtu mwenyewe mimi sina shobo. Sasa kwa nini eti kama huna shepu ndo ujisikie vibaya?
Unafanya surgery.
Unaenda kujipasua pasua leo na kesho umepata maradhi. Na asikwambie mtu ile baada ya muda wanakuja kupata matatizo wakiwa hawajui uko mbele wanaenda kufanya nini.
Mm.
Mimi siwashauri watoto wangu wazuri waende wakajipasue.
Mm. Mm.
Hata mimi ningekuwa na watoto wangu kama hawana shepu, ningewaambia vaeni hivyo vigodoro.
Mm.
Lakini haya mambo mengine ya kwenda kutoboana inahusu kweli ukafie theater.
Mm. Eh.
Kuna shoga yangu mmoja kaenda kufia theater huko.
Kweli?
Nakuwa pia kaenda kujitengeneza kafa huko huko.
Surgery hiyo. Mm.
Anakaa nje kafia huko huko, tena mtu mzima kama mie.
Wenyewe na busti. Ah ah.
Saizi yuko ahera mjini tena.
Ah ah.
Hey.
Na wale wanaojichubua.
Wale wanaojichubua, kusema kweli, zamani watu walikuwa wanajichubua vibaya, si bora sasa hivi.
Eh.
Zamani walikuwa wanatia jiki mama. Omo, kuna sabuni zilikuwa zinaitwa jaribu. Walikuwa wanakwangua na kuambia, alafu inachukuliwa na maji ya moto, inapigwa kama povu.
Mm. Mm.
Alafu inatiwa jiki kifuniko kimoja, sabuni ya omo.
Ah ah.
Wewe unadhani zamani mkorogo wa zamani?
Ndio mtu anachanganya kwenye losheni.
Yaani mtu anabambuka ngozi kama anaumwa ugonjwa wa ukoma.
Mm
Anaanza kuvuka ngozi, anavuka magamba.
mm.
Akitoka pale tena ndio kawa mweupe. Na zamani walikuwa wanapenda na meno ya dhahabu, ushangingi wa zamani.
Eh, ushangingi wa zamani.
Lazima mtu awe na jino la dhahabu, akicheka kaonekana.
Eh.
Kwa hiyo sasa hivi mchubuo wa sasa hivi mchubuo wa aina, sio ule wa zamani.
Wa kisasa.
Sasa hivi mtu anakuwa mweupe, anang'ara vizuri. Yaani sasa hivi watu wamejiedit, sio tofauti sasa hivi na zamani tofauti. Ila wapo wale wanakaa kama kunguru wa Unguja.
Mm.
Huku unakuta vidude vyeusi.
Huku mweupe.
Wapo wale ndio bado hawajaelewa kama kuna michubuo ya siku hizi.
Maana kuna watu wamemsema Zuchu, nakwambia rangi yako mbaya, una madoadoa.
Hey, yamewahusu. Yenu yamekushindeni, mtayaweza mtoto wa mwenzenu. Sasa kawakosea nini?
Sikisa ajichubui.
Ndio hataki. Wewe ulozoea kujichubua, ingia mpaka kwenye kontena la kujichubua, haina neno. Lakini mwenzio kakwambia staki. Haya, inakuwaje umlazimishe mtu apate maradhi bure? Mtoto wa watu rangi ya samawati. Chezea rangi wewe.
Sasa mama, una nini cha kuambia watu ambao ndo wanataka kwenda kuingia kwenye maisha ya ndoa, especially sisi vijana?
Ukiamua kuingia katika maisha ya ndoa, kwanza ukumbuke kama kuna Mungu. Hakuna kitu kama Mwenyezi Mungu bwana. Yaani wewe achana na yote, achana na udangaji, uhangaikaji, sema nataka kuolewa. Sisi kwetu ndoa ni nusu ya dini. Kwa hiyo ukisema ndoa ni nusu ya dini, kwenye kifua chako kwanza iwepo ile Mwenyezi Mungu yupo, imani ya kweli uwepo. Yaani ukiwa na imani ya kweli, ukiingia ndani ya ndoa yako, basi Mwenyezi Mungu anakusaidia. Vitu vya siri unafanya, unatoa masadaka, yani unafanya vitu vyema kwa siri siri, basi Mwenyezi Mungu anakuokolea ndoa yako na unaenda kukaa kwenye ndoa. Mimi nawashauri vijana, kama ni wanaume wanataka kuingia kwenye ndoa, kwanza aanze ibada, arudi kwa Mwenyezi Mungu, awe anasali, anafanya vitu vya kheri, vitu vizuri, aachane na magirlfriend wote wa huko nyuma, aachane nao, yani na namba zao pia afute, ikiwezekana na chip pia aikate kate, achukue namba mpya.
Alopita.
Na mtoto wa kike akitaka kuolewa pia aachane na maeksi wote wa huko nyuma, aachane nao kabisa, tena hata asimkumbuke, hata kama ni jirani yake, aendelee na maisha mapya, pale ndoa itadumu. Lakini pia waepuke vishawishi, uvumilivu uwepo, yani subra ni ufunguo wa peponi.
Uvumilivu.
Kwa hiyo ukiwa kwenye subra katika ndoa, kwenye ndoa hakuna furaha tupu. Yani ndoa ni vita. Kama unaenda vitani, kuna kupasi na kufeli. Ukijiona unafeli, rudi tena ukasome. Unasema ninakosea wapi? Napenda kujikosoa ndani ya ndoa, kujitoa kasoro. Yani jiangalie, jichunguze kasoro yako nini kwenye ndoa. Na pia kila mmoja awe anamwambia mwenzake, we una kasoro fulani, una kasoro fulani. Kwa hiyo pale zinarekebisha ndoa. Lakini mkiwa mnaoneana aibu, hamuelezani kasoro zenu, au umenikera sikwambii, ndoa inavunjika. Kwa sababu unavumilia, unavumilia, unavumilia vituko, mwisho wa siku unakuja kuvitoa, ulinifanyia kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, unamhesabia majanga 111. Yote sasa yale yamekukaa rohoni, unaweza kuyatoa kwa pamoja na ukaachana na mtu hapo hapo. Lakini mkiwa mnaelezana, umenikosea hivi, leo turekebishe hapa. Au pia mnajiupdate kila siku. Mwanamume akirudi leo kakuletea maflawa, akirudi kakuletea kizawadi, akirudi kakukisi hapa. Yaani mkizoeana ile kuhagiana kila mara, basi ndoa inakuwa nzuri. Lakini ukijifanya wewe eti ndio wa zamani zamani, awe eti kaja mwanamume unanuka shombo, nyumba hainukii, haivutii, akija anaanza kugusa mavumbi mpaka chumbani, kitandani.
Mpaka chumbani.
Shuka lako wewe miezi 7 hujabadilisha shuka hilo hilo, linamtia upele mtoto wa watu, na usu kweli?
Haihusu. Maana kuna mwingine hata akigombana na mume wake mtaa mzima watajua leo hajachua hela kula.
Kuna wanawake wengine wamelelewa hivyo, niseme ukweli. Kuna baadhi ya wazazi wana tabia ya vizazi vyao, wajeuri, washenzi, hawana adabu. Mwanamke unamkuta hana staha ya mdomo, anaropoka ropoka, yani mbele ya mume wake anasema maneno mengi, anamtolea jeuri, hata majirani zake akai nao kwa vizuri. Kwa hiyo zile tabia mtoto wa kike anaweza kurithi kutoka kwa mama yake, na akifika ndani ya ndoa yake zile tabia anazitoa. Ndo akisema hapa kamsikilize mpaka mtaa Kongo. Sasa mwanamume gani atavumilia mwanamke kama huyo?
Hamna, ndio maana wanapigwa.
Mimi kwa mfano, mimi msemaji kwenye media, lakini kwa mume wangu si thubutu, yani akipiga simu, baby, salamu alaykum, vipi hali? Yani ninajilegeza legeza, yani yule unashuka, ndio raha ya mwanamke. Lakini leo mwanamke, halo, salamu alaykum.
Unaongea haraka kama utangaza mpira.
Mwenzangu tangaza mpira tu. Mengine ya siri hayasemwi kwa kweli.
Aya, huyu hapo ndio Mama Love Kungwi Auntie Salma Le Superwoman, yuko full package hapo unavyomuona. Ukiwa na harusi yako anakuja anakupambia.
Ukiona bibi harusi yako anakuja anamfunda. Lakini pia nilisikia unauza kashata sijui.
Kashata za hamu za mashamshamu, maana siku hizi watu wengi hawana hamu ya tendo la ndoa.
Wana madeni.
Wewe unafanya mchezo mtu madeni benki 10 zinakudai wewe. Hujui benki moja hapo nyumba ushaeka rahani, ukijiangalia bado madude yako tu kuyaweka rahani wewe mwenyewe. Kama mwanamke kabakisha kitumbua tu kukiweka rahani. Ana madeni mtoto wa kike, uso umemkauka kama mkaanga sumu. Saa zote anatembea viatu pia vimempasuka. Ha, inahusu kweli sasa. Lakini wakishapata hizo pesa za mkopo wanaenda kutunzana. Mama, unachukua pesa eti unazifilisi, unachukua pesa kama ni milioni nzima.
Watoto wa mjini wanajiita.
Unajiita mtoto wa mjini, siku ya pili unakaa na njaa. Mtoto wa mjini hata pazia kwenye chumba chako huna, hata dressing table huna, kitanda huna, unalalia godoro. We mtoto wa mjini kweli wewe? Mtoto wa mjini full package, unakuwa na makochi nyumbani kwako kuzuri, kunapendeza, una taradadi wewe mwenyewe ukionekana umeonekana kweli mtoto wa mjini. Mtoto wa mjini ni anayefanya kazi na kazi yake ikalipa, ukanunua kiwanja, ukajenga, ukafanya maendeleo, ukanunua, yani ukafanya vitu vingi, ukasaidia maskini, ukasaidia mayatima, ndo mtoto wa mjini. Lakini mtoto wa mjini unachukua pesa unaitia motoni. Mtoto wa mjini wapi we? Fisadi tu we.
Kwa hapo ukiona stress zako za madeni huko
Unaanza kupigia watu simu, halo mwenzako, shoga yangu nadaiwa, naomba nikopeshe kwa riba, na riba haramu, ndio maana wanafilisika. Ndio. Kila siku wanakopa pesa za riba. Hao hapo hao.
Sawa jamani. Mama Love, mnaojiita wazee gauni mmeliona milioni 1 mambo, inabidi mpendeze jamani, hata kama umri umeenda, mtu unajipenda, unajitunza. Mimi nikwambia asante kwa kunitazama. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi. Tukutane tena wakati ujao. Nilikuwa na Mama Love Kungwi, ile Superwoman. Bye bye.